Kenya, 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 Kenya. What you did today, it will reflect tomorrow. What comes around goes around. What you did in your friend or towards your friend, believe me or not, something similar with that, it will happen to you tomorrow or soon. Watch Emurua Dikirr, how goons attacks William Samoei Ruto. Emurua Dikirr, shocking and panic.
Wewe William Ruto, tulikuambia hii maneno ya kuleta goons siku ya mwisho zitakugeuka. Leo nimeona huko kwako Emurua Dikirr, goons wanakuja kwa mkutano yako, wanapigana Wakale kwa Wakale wengine. Ulikuwa unafikiria itakuwa tu kila siku Mkikuyu atageukia Mkikuyu mwingine. Leo umeona Wakikuyu wamekuwa werevu. Hapa Kikuyu leo vijana walipatiwa pesa wakuja watupiga, wakasema wamekula fare, wakasema hawezi piga Rigathi Gachagua, wakasema hawezi piga Riggy G, wakasema hawezi piga Karungo Thang'wa, na pesa yako imekuliwa. Na mambo bado, mambo bado, mambo bado, mambo bado, mambo bado, bado. Ile kitabu tunasoma inaitwa Ol Kalou chapter 1 verses 1. Watu ya Ol Kalou ni watu ya kulala kwa mattress ya serikali, wanajifunika na blanketi ya serikali, wanakula mchele ya serikali, wanakula maharagwe ya serikali.
Harambee! Basi Mheshimiwa Rais, karibu hapa Emurua Dikirr. Betut nebo raini ko betut neo, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, karibu kabisa Emurua Dikirr. Kikakimwa okinye, okiasom ak kondeon ng'echeret ak amwa ale biikab Emurua Dikirr awamdosi koik agenge. Mheshimiwa Rais, toreton ayome bichu koik agenge. Makemoche siasa chebo chemarket. Itagat Mheshimiwa Rais. Kakemwa kongoi en kasit nekeibu konyo ireu. Kakemwa kongoi en ESP Market. Kakemwa kongoi en barabara. Kakisomin Mheshimiwa Rais amun kimi koroni en ng'alek chebo level 4, kaitoretech amun kaimwa ile itoretech ichopwech equipment en level 4. Kongoi Mheshimiwa Rais. Amache amwa kora amun kakeyobu ESP Market nebo Mamboleo. Kangemi Mamboleo Mheshimiwa Rais, ko kitinye soko neo en yon kabisa neole amitwogik chebo emoni tugul ak kialda twa en yon ak kela koba Nairobi. Kasomin Mheshimiwa Rais ale kong'eten Mamboleo akwo Marti akwo komosin bo Beria nibo Mulot, kakisomin oranoton amun nwach sikituyen ak biikab Narok County. Mheshimiwa Rais, kongoi Mheshimiwa Rais, itagat kila ak kila. Oborun tutam chama Mheshimiwa Rais.
Mie. Amache ang'ololwok akobo gaa. Okase? Ane kandoindetab Kenya rani. Ko kalya siwo kandoindetab Kenya nyokobirgei biikab Kalenjin? Obiregei amune? Okas komie, mamache ng'alecha. Okas o, viongozi ichu. Kiongozi age tugul neimi yu. Kiongozi age tugul neimi yu. Ngot itumdoi korotikab neborng'wong, ketumde korotikab weritab Kalenjin, chepkomet anan ko neborng'wong, ko i chito ne mjinga nebo mwisho. Mami kit neiu. Okas o, kapangan emet nin ipkotuiyo. Konyo sangwar eng Emurua Dikirr omoche kolya? Hapana, hapana. Kaokas? Okas o. Aokas? Kasomok. Ako kasomok ko kandoindetab emet. Alechok, mameche kotaro rungut nekiwire neborng'wong. Mameche kotaro korotik chekitumdoi eng koroni. Ne ngekur tuyet neuni, kotumdagei korotik. Amune? Hapana wezekana hiyo. Okase? Kimeche kebe kutinak. Kimeche kepanganake. Ako ye opanganake eng yu, asich ole kapanganda komie sikoba boisionik kochakta. Kaikoshine? Emurua Dikirr hoye! Emurua Dikirr hoye! Tumekubaliana? Tunaendelea pamoja? Mnasema tupange maendeleo? Hii barabara tujenge, soko ndio hii tuendelee, hospitali hapa nyuma tuendelee, university pale tuendelee, hostels tuendelee, stima tuunganishe. Wangapi wanasema hiyo maneno iendelee, iendelee, iendelee?
Okay, welcome guys, everyone, anywhere you are. I'm very happy and I'm very glad with your great support each and every time. For real, this far, Imegharimu tu mkono wako na support yako. So I don't know if you are aware that Emurua Dikirr, William Samoei Ruto alikuwa like, yani aliaibika ile yake yote because hawakumpea nafasi hata ya kuaddress people, crowd, hawakumkubali address crowd, hawakufanya lolote ambalo walipaswa wafanye kudumisha amani pale. Do you know or do you remember what happens in Homa Bay? I can say that Emurua Dikirr, something like that happens in Emurua Dikirr, because we saw there William Ruto being attacked there, people fighting, people being injured. My question is, what is this happening each and every time? And there, William Ruto said that anakatana na hili swala la goonism without knowing goonism wako among that meeting. So nikawa nashindwa if yeye ndio the president of Kenya, ako na hiyo power ya kucommand, ya kuorder, how comes kitu kama hicho kifanyike kwa mkutano wake? How comes aibu kama hiyo aipate, eh? UDA leader William Samoei Ruto. Hey, hey, Kenya, yaani mnatoa president mbio, hamtaki kumsikiza. President anasema harambee one term, UDA one term. So ikawa ni kelele, fujo, nderemo, yani hey, watu wataki kumsikiza. Unajua nini? Former deputy president akawa ameingilia immediately. Rigathi Gachagua akasema kwamba you are the leader of goons, wewe ndio unapanga hii mkutano wa magoons. How comes uwe wewe pia wanaweza kuattack? Kwani haukuwatendea chenye wanataka? Haukuwapea chenye wanataka? Haukuwapea, eh? So I myself, I can tell you that this country where we are heading to, I can tell you the truth that watu wanaenda kufunguka macho and to understand what will happen tomorrow. I remember very well that watu walikuwa wametoka kuona hata news, but as we are talking now, watu wanakimbia each and every time. Utakutana na mtu anakimbia kwa nyumba anataka kwenda kuona news, what will happen, government inasema nini? So guys, hapo saa hii tunaongea hivi, William Ruto ako under shocked and panic because anashindwa kuelewa ni nini hasa atafanya ili arudishe trust. Ukiona Edwin Sifuna ndio amemweka 210, hampi nafasi hata ya kuzungumza, eh? Kule Emurua Dikirr akawa amejibu Edwin Sifuna kwa kusema kwamba ni yeye peke yake ajue ajenda ya Edwin Sifuna. Edwin Sifuna akamwambia people wameelewa ajenda yangu, wanajua nini nataka, maybe ni wewe tu ambaye haujui nini hasa nakitaka. So akawa anasema ya kwamba ametoa maneno machafu, not talking rubbish or incite people in meeting or in rally without knowing that tukianza kuangalia video zake za pale awali, yeye ndiye alikuwa anaongea matusi, yeye ndiye alikuwa anaongea vibaya. So it seems like yani ameona wale Waswahili wanasema kwamba mkuki ni kwa nguruwe, kwa mwanadamu mchungu. So pia amefeel hiyo pain, na that's why utaona kwamba end of the day ana struggle kuhakikisha ya kwamba anarudisha ule uwiano bora baina yake na wananchi. But now I can tell you the truth that it is too late because everywhere in this country song is one. Edwin Sifuna is manipulating each and every time anywhere. So angalie Meru because the next rally is Edwin Sifuna is going Meru. People of Meru wanamuita, wako tu tayari. So guys, Emurua Dikirr, William Ruto being chased and attacked by goons. Thank you. God bless you. May God bless you so much for watching.